Wakati. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, meneja wa kampeni wa Chama cha Mapinduzi CCM Abdulrahman Kinana ameonyesha mshangao huo na kufafanua kuwa Chama cha Mapinduzi kimeamua kuondoa baadhi ya mabango ya mgombea wa urais kwa tiketi ya CCM kama ilivyopendekezwa na NEC na msajili wa vyama vya siasa nchini kwa kuheshimu mamlaka hizo.
Labda ninataka kushangaa tu kwamba tume hawajaona mabango ya Lipumba na Slaa. Nadhani ninyi wote mmeshaona, ninyi mashahidi. Mabango yao yameandikwaje? Rais, Rais Slaa, Rais Lipumba. Sijaona tume ina complain kwamba mtu amejitangaza rais kabla ya wakati. Sijaona vyombo vya habari vikipiga picha vikisema, ah, mbona hawa wamejitangaza rais. I'm just trying to imagine kama Kikwete angeandika kwenye bango lake moja Rais Kikwete, la haula. Msajili wa vyama anachoagiza, wametutaka tuondoe baadhi ya mabango na tumeanza kuyaondoa. Hayo ni mabango gani? Kwa mfano, kuna bango ambalo lina picha ya rais na majaji inayoonyesha utekelezaji wa utawala wa sheria. Wametusihi kwamba tuondoe. Kwa kuwaheshimu tumeondoa.
Aidha, Bwana Kinana katika hatua nyingine amefafanua malalamiko kuhusu Mama Salma Kikwete kutumia ndege za serikali na magari ya serikali yanayohudhuria katika mikutano ya chama hicho.
Malalamiko ni kwamba Mama Salma Kikwete anatumia ndege ya serikali. Labda niwaambie kwamba ndege za serikali ziko kwenye kitu kinachoitwa wakala wa ndege za serikali. Na wakala wa ndege za serikali ni chombo kilichoundwa kwa sheria ya bunge, ambapo kwenye bunge hilo Dr. Slaa alikuwepo. Na inasemaje? Inasema kwamba ndege hizi zitatumika kubeba viongozi wa serikali. Na kwa taarifa yenu, ndege hizi zinapobeba viongozi wa serikali, zikibeba makamu zinalipwa na mfuko wa makamu wa rais, zikimbeba rais zinalipwa na mfuko wa rais, zikimbeba rais wa Zanzibar, rais wa Zanzibar analipwa kutoka kwenye mfuko wake wa serikali. Lakini ndege hizi, kwa taarifa yenu, na hakika baadhi yenu mnajua, mmehudhuria mazishi mbalimbali, kuna watu wanakodisha watu binafsi.
Chama cha UPD.